Kuna interview mbalimbali ambazo tayari tumepata kuziona zikimwonyesha mwanadada mrembo kabisa Fahyvanny au Fahyma, mpenzi wa Rayvanny, akiwa anaongelea mambo mbalimbali kuhusiana na maisha yake. Of course, Rayvanny pamoja na Fahyvanny wana mtoto mmoja wa kiume na kila mmoja alipata kuipenda kapo ya Rayvanny, kwani ni kapo ambayo kiukweli kabisa ilikuwa ni kapo ambayo haina skendo na kila mtu alipata kumpongeza sana Rayvanny kupata mwanamke mzuri kabisa. Lakini kuna baadhi ya mambo ambayo Fahyvanny alikuwa anayafanya kwa namna moja au nyingine, baadhi ya mashabiki walikuwa hawayapendi na kusema kwamba itabidi aweze kuenenda na mienendo ya mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Rayvanny, mtu ambaye hapendi skendo kama ilivyo kwa wanaume wengine. Basi kuna story moja siku ya leo imepata kutokea na kila mmoja anapata kushika tama na kujiuliza imekuwaje mpaka Fahyvanny na Rayvanny waweze kufikia hatua ambayo wamefikia siku ya leo. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD. Utakuwa umefanya jambo la muhimu sana kama umeshuka hapo chini na kuminya neno limeandikwa subscribe pamoja na kuminya alama kengele hapo pembeni. Hapo utakuwa unapata updates pamoja na habari mbalimbali kutoka Hot Chamber TV. Of course kuna interview moja ambayo mwanadada Fahyvanny alipata kuulizwa nguo ambayo ameivaa ni ya shingapi. Huyo mwanadada Fahyvanny alisema kwamba mita moja ya kitambaa ambacho ameshonea hiyo nguo inauzwa 700,000. Kwa hiyo jumla kabisa alivaa gauni au nguo ya shilingi milioni 3. Lakini pia alisema kwamba wigi au nywele ambazo anazisuka mara nyingi sana zinacheza kuanzia 500,000 kupanda juu. Hayo yote mwanadada Fahyvanny alipata kuongea, lakini kuna interview za nyuma pia alipata kusema kwamba kitu ambacho kinamgharimu sana yeye ni kuingia photoshoot, kupiga picha. Akiingia photoshoot na kupiga picha, basi budget yake inaweza ikawa sio chini ya milioni 1. Basi Watanzania wengi sana wakaanza kumlalamikia mwanadada Fahyma na kusema kwamba yeye anachokifanya tu ni kupiga picha na kuziposti Instagram, hana shughuli yoyote maalum. Basi ameongelewa maneno mengi sana kupitia Instagram. Kuna baadhi ya watu ambao hawampendi, kuna baadhi ya watu ambao wanampenda, lakini pia kuna nguo moja ambayo alipata kuposti siku ya juzi, watu wengi sana walilalamika na kusema kwamba kama ni mke wa mtu hastahili kuvaa nguo kama zile na kutupia moja kwa moja kupitia Instagram, kwani inakuwa sio heshima. Sasa huenda lawama za mashabiki moja kwa moja zikamfikia Rayvanny, na Rayvanny ameamua kuchukua maamuzi kwa namna moja au nyingine. Watu wengi bado wanazidi kushangazwa na taarifa ambazo wanazisikia sasa hivi. Of course Rayvanny moja kwa moja kupitia Instagram amekuwa akiposti vitu mbalimbali katika harakati zake za kupromote wimbo wake mpya ambao unaitwa I Love You, na video yake mpaka sasa hivi na views zaidi ya milioni 1 kupitia mtandao wa YouTube. Lakini kwenye hiyo video kuna mwanadada mrembo sana, mwanadada cheupe ambaye ameonekana kama video vixen katika huo wimbo, na kwa namna moja au nyingine ndiye ambaye amezua gumzo kubwa sana kupitia Instagram. Rayvanny amekuwa akiposti picha mbalimbali zinazoonyesha wakiwa katika location ya huo wimbo, na pembeni pale anamuonesha huyo mwanadada kwa makini sana. Sasa Rayvanny amekuwa ni mtu wa kupromote sana nyimbo zake, lakini namna ambavyo amepromote huu wimbo na kuposti hizo picha mara nyingi sana za huyu mwanadada, watu wengi wameibuka na gumzo kubwa sana kusema kuna nini kinaendelea kati ya Rayvanny pamoja na mpenzi wake Fahyvanny, kwani Rayvanny amezidisha kumposti huyu mwanadada. Basi moja kwa moja Watanzania wakaamua kwenda kwenye peji ya mwanadada Fahyma na kuona Fahyma ana respond vipi kuhusiana na zile posti zote za Rayvanny ambazo anaziposti. Moja kwa moja kupitia akaunti ya Fahyma ambaye ni rafiki sana na Tanasha Donna, lakini huyo huyo Fahyma ana urafiki sana na Hamisa Mobetto. Pale chini Fahyma akaposti picha, akaandika caption moja akisema, naomba uachane na huyo girlfriend wako, unanikereketa. Kwa namna moja au nyingine, huo ulikuwa ni ujumbe wa Fahyma kwa Rayvanny kwamba anamuomba aache kuposti zile picha ambazo anaziposti kupitia Instagram yake, kwani yeye anakereka. Lakini Fahyma Hakuishia hapo, kuna neno ambalo aliongea, ndio hilo neno limepata kuzua gumzo kubwa sana moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Fahyma aliandika single girl, yaani kwamba yeye hana mpenzi, na sisi tunafahamu kabisa kwamba Rayvanny na Fahyma ni wapenzi, lakini kitendo cha Rayvanny kuposti picha za mwanamke mwingine na upande wa pili Fahyma anajiita kwamba yeye ni single girl, kwa namna moja au nyingine tukaona kwamba huenda wawili hawa wamepata ku break up. Unajua kuna story moja ambayo ilipata kusambaa sana mwaka jana kama sikosei. Rayvanny alikuwa Marekani. Sasa inasemekana kulikuwa kuna misunderstandings kati ya Fahyma pamoja na Rayvanny, baadaye wakaachana kwa muda mfupi, lakini wakaja kurudiana tena. Lakini this time huenda mambo yakawa more serious, kwani sasa hivi tunaona kabisa naye Rayvanny anazidi kumposti sana mwanadada huyu ambaye Video Vixen kupitia wimbo wake wa I Love You, na huku Fahyma anazidi kulalamika kwamba yeye ni single girl na anamuomba Rayvanny aweze kuachana na yule pale, kwamba imetosha, zile picha ambazo anaziposti zimekuwa too much. Hayo ni mambo mengi sana ambayo yanazidi kuongelewa kupitia Instagram, lakini moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram, namna ambavyo mashabiki wamepata kupokea hizo taarifa. Kuna wengine wanasema kiukweli kabisa wanaomba Rayvanny pamoja na Fahyvanny waweze kurudiana, kwani ni kati ya kapo ambayo ilikubalika sana Afrika pamoja na Tanzania kiujumla. Lakini pia upande wa pili, na baadhi ya watu ambao wamesema wacha ya mkute Fahyvanny. Unajua zile interview ambazo Fahyvanny alikuwa anajisifia namna ambavyo anatumia pesa na namna ambavyo anaongea ile English yake kwa namna moja au nyingine. Kuna watu ambao walikuwa hawapendezewi na kusema kwamba huyu dada anajishaua sana, sasa akiachana na Rayvanny itakuwaje? Na sasa hivi kwa wale wote ambao walikuwa wanatarajia kuona Rayvanny pamoja na Fahyvanny wameachana ili kuona mwanadada Fahyvanny atarespond vipi kuachana kwao, watu wengi wanasema sasa hivi mwanadada Fahyvanny yamemtokea puani, kwa na photoshoot zote pamoja na nguo za gharama pamoja na mambo yote ya gharama huenda yakawa yamefika tamati. Mpenzi wa Hot Chamber TV, una mawazo gani yote baada ya Fahyvanny pamoja na Rayvanny kusemekana kwamba wameachana? Lakini hiyo caption ambayo alisema kwamba yeye ni single girl alikuja kuifuta. Sasa sijui kwamba ni kiki au ilikuwaje, lakini mwishoni alikuja kuifuta. Moja kwa moja hapo chini utaachia comment yako, una mtazamo gani kuhusiana na issue nzima kabisa ya Rayvanny pamoja na Fahyvanny kuweza kuachana? Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Kwa habari mbalimbali ni muhimu zaidi kwako uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Nikushukuru sana, endelea kutazama video mbalimbali kutoka Hot Chamber TV.